Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Sasa namwita Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia za Habari.
Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa humu bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 2022/23. Aidha, ninaomba bunge lako tukufu lijadili na kupitisha mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 2023/24. Naomba hotuba yangu yote, Mheshimiwa Naibu Spika, iingie kwenye kumbukumbu za bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha sote kuwepo hapa kushiriki katika mkutano huu wa 11 wa Bunge la 12. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti katika kipindi hiki cha zaidi ya miaka miwili sasa, ambacho kimekuwa na maendeleo na uwekezaji mkubwa katika sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango kwa maelekezo yake, miongozo yake na ushauri wake ambavyo kwa kweli imesaidia sana katika kutimiza majukumu yetu wizarani. Naomba pia kwa namna ya pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kwa usimamizi wake kwetu, miongozo yake, ushauri wake na maelekezo yake kwetu ambayo yamekuwa chachu ya ufanyaji kazi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Wizara inatambua matarajio walionayo wananchi ya kufikishiwa huduma za habari, mawasiliano na teknolojia ya habari kama ilivyofafanuliwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kukupongeza wewe pamoja na Spika kwa kazi nzuri mnayofanya ya kuliongoza bunge letu na uongozi mzima wa bunge letu kwa kuongoza bunge letu kwa weledi, busara, hekima na Mheshimiwa Naibu Spika, tunawapongeza sana. Napenda kulishukuru bunge lako tukufu kwa ushirikiano wao wakati wote ninapotekeleza majukumu yangu, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha taarifa mbalimbali kuhusu wizara. Waheshimiwa wabunge, tunawashukuru sana sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetupa katika kipindi chote cha kutekeleza majukumu yetu wizarani. Tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upekee niishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu inayoongozwa na Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa jimbo la Same Mashariki, na wajumbe wote wa kamati kwa namna ambavyo wanatusimamia na kutuelekeza na kutuongoza vizuri. Wizara inanufaika sana na umahiri, umakini na ushirikiano wa kamati hii katika kuchambua, kushauri na kufuatilia majukumu yanayosimamiwa na wizara. Ninapenda kuliarifu bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba maoni, ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na kamati yamezingatiwa kikamilifu katika hotuba hii. Ninawaahidi mimi na wenzangu wizarani hatutawaangusha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa natoa pole kwako na kwa bunge kwa kuondokewa na mpendwa wetu hayati Musa Hassan Musa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Amani Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nitoe pole pia kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu pamoja na wananchi wa jimbo la Amani kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inasimamia taasisi 9 ambazo ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Shirika la Mawasiliano Tanzania, Shirika la Posta Tanzania, Shirika la Utangazaji Tanzania, Kampuni ya Magazeti ya Serikali, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, Tume ya TEHAMA, Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano na sasa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Hotuba hii itaeleza kwa ufupi masuala yaliyotekelezwa na wizara pamoja na taasisi tunazozisimamia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara iliidhinishiwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 282.06. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 26.3 ziliidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 255.8 ziliidhinishwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hata hivyo, hadi kufikia mwezi Aprili 2023, wizara imepokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 125.1. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12.8 sawa na asilimia 48.7 ya fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 112.3 sawa na asilimia 43.9 ya fedha za maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kufikia tarehe 30 Aprili 2023, wizara imekusanya jumla ya shilingi bilioni 24.9 kutokana na mauzo ya huduma za mkongo wa taifa wa mawasiliano, tozo kuongeza salio, mauzo ya picha za viongozi wakuu wa nchi, machapisho na ada ya mwaka ya magazeti. Aidha, serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeendelea na upangaji wa masafa kwa huduma za mawasiliano, ambapo mnada wa masafa ulifanyika tarehe 11 Oktoba 2022 kwenye bendi za 700, 2300, 2600, 3500 megahertz ambayo yanatumika kwa ajili ya mawasiliano ya simu ya internet katika kuwezesha huduma ya 4G na 5G hapa nchini. Makampuni manne ya ndani yalifanikiwa kushinda zabuni kwa mauzo ya dola za Kimarekani milioni 187.5. Hadi mwezi Aprili 2023, asilimia 75 ya fedha hizo kiasi cha dola za Kimarekani 140.6 zimeshalipwa na kuingiwa katika mfuko mkuu wa serikali. Mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa wizara kwa mwaka 2022/23. Sekta ya habari. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imefanya masuala yafuatayo. Kwanza, tumefanya mapitio ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo mswada wa marekebisho ya sheria hiyo umesomwa bungeni kwa mara ya kwanza mwezi Februari mwaka huu. Pili, imeratibu mikutano 13 ya msemaji mkuu wa serikali. Jumla ya vipindi 25 vya televisheni vinavyohusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo viliandaliwa na kurushwa hewani. Tumefanikiwa kujenga studio ya muda jijini Dodoma kwa ajili ya kuzalisha vipindi vya kitaifa na kimataifa. TBC imeboresha maudhui yanayorushwa kwenye redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Aidha, TBC ilifanikiwa kununua haki za kutangaza michuano ya kombe la FIFA la dunia, ambapo jumla ya michezo 28 ilirushwa TBC 1 na michezo yote 64 ilirushwa TBC Taifa na TBC Online. Uanzishwaji wa kurusha taarifa ya habari kwa Kiingereza umeanza mwezi Novemba mwaka jana na hivyo kupanua wigo wa habari zinazotolewa na shirika letu la utangazaji. Mheshimiwa Naibu Spika, vituo vya kurusha matangazo ya redio vimeongezeka kutoka 210 mwaka jana hadi kufikia vituo 215 mwezi Aprili mwaka huu, na vituo vya kurusha matangazo ya runinga vimeongezeka kutoka 56 mwaka jana na kufikia vituo 65 mwezi Aprili mwaka huu. Katika kuimarisha usimamizi katika sekta ya habari, wizara kupitia TCRA na idara ya habari maelezo imetoa jumla ya leseni mpya 20 za magazeti na leseni 18 za maudhui ya mtandao. Serikali imeendelea kuboresha huduma za utangazaji hususan wa redio jamii, community radio, katika maeneo ya vijijini. Serikali kupitia UCSAF imeendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya kurushia matangazo na studio za redio ya taifa katika maeneo ya kimkakati na hasa mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia magazeti ya Daily News, Habari Leo na Habari Mtandao, kampuni ya magazeti ya serikali imeendelea kutekeleza mpango wake mahususi wa Editorial Transformation Plan kwa kuandika habari za kina za uchambuzi. Lakini mradi wa kufunga mtambo mpya wa kisasa wa uchapaji wa magazeti unaendelea na uko katika hatua za kufungwa. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa sekta ya mawasiliano, kulingana na kitabu cha hali ya uchumi ya taifa, sekta ya habari na mawasiliano imekuwa kwa kasi ya asilimia 9.1. Ukuaji huu unathibitishwa na ongezeko la upatikanaji wa matumizi ya huduma za mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonyesha laini za simu zilizosajiliwa kuongezeka kutoka milioni 55 mwaka jana mwezi wa 4 hadi kufikia milioni 62 mwezi wa 4 mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 11.8. Watumiaji wa internet wameongezeka kutoka milioni 29.9 mwezi Aprili mwaka jana hadi kufikia milioni 33.1 mwezi Aprili mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 10.7. Takwimu hizi zinaashiria hali ya ukuaji wa sekta. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka wa fedha 2022/23 wizara imeendelea kutekeleza mambo mengine yafuatayo. Wizara inaendelea kufanya mapitio ya sera ya taifa ya posta ya mwaka 2003, utungwaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na kanuni zake, ikiwemo mchakato wa uanzishaji wa tume ya ulinzi wa taarifa binafsi, maboresho ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi ambayo yamezingatia maslahi mapana ya wananchi. Katika sekta ya mawasiliano tumefanikiwa kuandaa mkakati wa sekta ya mawasiliano wa kuimarisha ushiriki wa nchi kikanda na kimataifa, ambapo Tanzania imefanikiwa kupata nafasi mbalimbali katika jumuiya ya kimataifa kwenye nyanja ya mawasiliano. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanikiwa kutekeleza mfumo wa anwani za makazi nchini kupitia mradi wa anwani za makazi na post code. Aidha, mfumo wa anwani za makazi umeweza kuunganisha taasisi za umma kama vile Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kuboresha taarifa za wamiliki wa viwanja, pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kuboresha taarifa za walipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi wa huduma za mawasiliano ya simu na internet, ambapo jumla ya laini za simu 997 zilizokuwa zikitumika kwenye mawasiliano ya ulaghai, mawasiliano ya simu za kimataifa, zilisitishwa matumizi yake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumesimamia zoezi la usajili na uhakiki wa laini za simu nchini, ambapo hadi tarehe 30 Aprili mwaka huu laini za simu zinazotumika kwenye mitandao ya simu zimefikia milioni 63.3 zimesajiliwa kwa alama za vidole. TCRA imetoa jumla ya leseni 26 kwa watoa huduma za posta na usafirishaji. Ujenzi wa jengo la Umoja wa Posta Afrika unaojengwa kwa ubia wa TCRA, ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 98. Nchi yetu imebahatika kuwa makao makuu ya Umoja wa Afrika wa Posta na makao makuu yake yako Arusha. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limekabidhiwa rasmi jukumu la kutekeleza mradi wa Mkongo wa Taifa na kituo cha taifa cha kutunzia data. Na Shirika la Mawasiliano Tanzania limeendelea kufanya maboresho na usimamizi wa mifumo ya ukusanyaji wa kodi kwa njia ya kielektroniki. Mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano vijijini imesainiwa, ambapo jumla ya minara 758 kwa ajili ya kupeleka huduma za mawasiliano itajengwa na jumla ya minara 304 itaongezewa nguvu. Na hafla hii ilifanyika hapa Dodoma na waheshimiwa wabunge tunawashukuru kwa kuhudhuria hafla hiyo. Pia jumla ya minara 42 katika shehia 38 imekamilika na kuzinduliwa Zanzibar. Ufikishwaji wa huduma za mawasiliano vijijini ikiwemo maeneo ya kimkakati kama bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Julius Nyerere na Msomera kule Handeni. Upande wa TEHAMA, Mheshimiwa Naibu Spika, tumesimamia na kuratibu utungaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022. Aidha, wizara imekamilisha kuandaa kanuni na wa utekelezaji wa sheria hii. Lakini pia tumewezesha kujenga uwezo wa wataalamu 500 wa jeshi la polisi kwenye nyanja ya usalama wa mtandao na kusimamia maendeleo ya ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano. Lakini pia tumekamilisha taratibu za kumpata mshauri elekezi wa kufanya upembuzi yakinifu wa kituo cha kuhifadhi data Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekamilisha upembuzi yakinifu wa kubaini maeneo yenye changamoto hayo ambayo minara 758 itakwenda kujengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo mengine ambayo wizara imeendelea kuyafanyia kazi ni pamoja na ukamilishaji wa mpango mkakati wa uchumi wa kidigitali Digital Economy Framework wa 2023 2033, lakini pia kuuisha ununuzi wa mkondo wa mawasiliano ya serikali, yani Extension Government Internet Bandwidth wenye kasi ya 5G, kufanikiwa lakini kuendelea na utekelezaji wa mradi wa kuendeleza ubunifu na utengenezaji wa vifaa vya TEHAMA, ambapo shughuli zifuatazo zimetekelezwa. Moja, kukamilisha kwa usanifu wa kituo cha kampuni changa cha TEHAMA cha kanda ya Dar es Salaam na kutengeneza mfumo jumuishi utakaowezesha kuwa na taarifa za wabunifu kampuni za TEHAMA, wawekezaji katika huduma za bidhaa na ubunifu katika TEHAMA, vituo atamizi vya TEHAMA na vituo vya kuendeleza ubunifu hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa majukumu ya taasisi zilizo chini ya wizara umeainishwa katika ukurasa wa 34 hadi 59 wa kitabu cha hotuba yangu. Mpango wa makadirio wa mapato na matumizi wa fedha kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara inakadiria kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 150.7 ambazo zinatokana na mauzo ya huduma za mkongo wa taifa wa mawasiliano, tozo itokanayo na kuongeza salio la simu, usajili wa magazeti na ada za mwaka za magazeti, vitambulisho vya waandishi wa habari na machapisho ya picha, mabango na majarida. Malengo ya bajeti ya wizara yetu kwa mwaka 2023/24. Upande wa sekta ya habari, Mheshimiwa Naibu Spika, katika sekta ya habari tunakusudia kufanya mapitio ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 ili kuendana na mabadiliko katika sekta ya habari. Na hapa tunakusudia tuwe na sheria moja inayosimamia sekta ya habari kwa ujumla wake, badala ya sasa utangazaji na print media kuwa na sheria tofauti. Ya pili, kuratibu utungwaji wa sheria ya shirika la utangazaji la Tanzania TBC. Taka TBC iwe na sheria inayojitegemea. Lakini kujenga studio maalum kwa ajili ya vipindi vya moja kwa moja vya redio na televisheni, kuanzisha redio ya Afrika itakayotangaza kwa lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuendeleza matumizi ya Kiswahili na kujenga umoja wa Afrika. Tunaanzisha redio itakayokata Afrika nzima, tulilete bara letu pamoja, tupandishe hadhi ya Kiswahili chetu. Lakini ya jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kuendelea kusimamia sekta ya habari kwa kusimamia iendelee kukua, kuhamasisha vyombo vya habari vya nje katika kutangaza Tanzania, kubrandi nchi yetu, lakini kuendelea kujenga na kufunga miundombinu ya utangazaji katika wilaya 9 kati ya 21 ambazo hazina usikivu au zina usikivu hafifu, kuendelea na ujenzi wa makao makuu ya TBC jijini Dodoma, ununuzi wa mitambo na vifaa vya utangazaji vya redio, televisheni na mitandao ya kijamii kwa lengo la kuunganisha studio 5 za Mikocheni, Zanzibar, barabara ya Nyerere, Dodoma na Arusha. Kununua gari moja ya kurushia matangazo ya televisheni mbashara, kukamilisha ujenzi wa majengo ya kiwanda cha uchapaji na kufunga mitambo ya kisasa ya uchapaji wa magazeti ya serikali, kuanza taratibu za ujenzi wa kituo cha habari ambacho kitajumuisha chaneli ya televisheni ya serikali, studio ya kuzalisha maudhui, vyumba vya mikutano, mifumo ya kufuatilia habari zinazotokea duniani na kutoa fursa kwa waandishi wa habari kufanya kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa mawasiliano, wizara imepanga kutekeleza yafuatayo: kufanya mapitio ya sera ya taifa ya mawasiliano ya simu ya mwaka 97 na kukamilisha uishaji wa sera ya taifa ya posta ya mwaka 2003. Kuratibu uimarishaji na upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu na posta kote nchini, kuanzisha utaratibu mahususi wa kugawa masafa kwa ajili ya redio za utangazaji kidigitali, yani digital frequencies. Mwaka huu tunaanzisha sababu pamekuwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa frequency. Kuratibu utungwaji wa sheria ya kuimarisha matumizi na kuhakikisha uendelevu wa mfumo wa anwani za makazi hapa nchini. Kuratibu uanzishwaji wa anga la juu nchini, ikiwemo kufanya maandalizi ya kurusha satellite yetu kama nchi na kuwezesha urahisi na unafuu katika upatikanaji wa huduma za mawasiliano hapa nchini. Na hapa nimshukuru sana Rais Samia, jana ametangaza hadharani, sasa mwaka huu wa fedha Tanzania tutakuwa na satellite yetu, Mwenyezi Mungu akitujalia. Mheshimiwa Naibu Spika, kuandaa mpango wa uwekezaji katika sekta ya mawasiliano, kusimamia utekelezaji wa biashara mtandao e-commerce, kuratibu uanzishwaji wa maghala maalum ya kuhifadhia bidhaa, huduma ya ugomboaji na ushuru wa forodha ili kuwezesha biashara mtandao, kusimamia utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa broadband wenye kasi zaidi, National Broadband Strategy, kuratibu utekelezaji wa mradi wa miundombinu ya mawasiliano ya simu, redio na televisheni vijijini, lakini ukamilishwaji wa shughuli za ujenzi wa mkongo wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa TEHAMA, Katika kuimarisha matumizi ya TEHAMA nchini, wizara inategemea kufanya majukumu yafuatayo. Moja, kuhuisha sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 na kuandaa mkakati wa utekelezaji, kuandaa mkakati wa taifa wa matumizi ya teknolojia zinazoibukia, yani emerging technologies kama vile artificial intelligence, robotics, Internet of Things, ili kuiwezesha nchi kufikia mapinduzi ya nne ya viwanda, fourth industrial revolution. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuratibu na kuwezesha matumizi ya mfumo wa mikutano ya video conferencing katika ngazi za wizara, mikoa 26, halmashauri 185 nchini, na kufanya tathmini ya uanzishwaji wa smart cities katika mikoa ya Dodoma, Arusha na Mbeya. Kuendelea na utaratibu wa uendelezaji wa mifumo ya kitaifa nchini, kuandaa mkakati wa kuboresha matumizi ya tafiti za TEHAMA, kuendelea kuboresha usimamizi wa uanzishaji wa kampuni changa za TEHAMA kwa kuboresha mazingira ya kisera, kisheria, kikanuni na usimamizi. Kuanzisha vituo vitano vya kanda vya kusaidia kukuza taaluma na ubunifu wa TEHAMA, kuunganisha taasisi za serikali kwenye mtandao mmoja, yani GovNet, kuwezesha usimikaji wa vituo vya huduma pamoja nchini, kujenga maabara tatu kwa ajili ya kufufua vifaa vya TEHAMA katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam na Mwanza. Lakini kujenga uwezo wa wataalamu wa TEHAMA 500 serikalini katika maeneo yenye taaluma haba ikiwemo artificial intelligence, big data analytics, machine learning, augmented reality. Lakini ya mwisho, ujenzi wa kituo cha taifa cha kuhifadhi data Zanzibar na kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya uanzishwaji wa kituo cha taifa cha data Dodoma, pamoja na kusimamia uanzishwaji wa vyuo viwili vya TEHAMA, kimoja Nala na kingine Kigoma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuwezesha nchi kuelekea katika uchumi wa kidigitali, hususani kuhimiza mfumo wa kufanya biashara bila fedha taslimu, cashless economy, ambao unawezeshwa na kuendeshwa na TEHAMA. Mpango mzima wa mwaka huu wa fedha, tunaombea fedha hapa, tunataka tuipeleke nchi yetu kwenye cashless economy. Ili kufanikisha haya kwenye sekta zote za uchumi na kijamii, wizara imepanga kufanya mabadiliko na maboresho makubwa kwenye sekta ili kuendana na mageuzi haya, ikiwemo kuharakisha ujenzi, uendelezaji na usimikaji wa miundombinu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Vile vile wizara itafanya mapinduzi kwenye taasisi za kisekta kwa lengo la kuimarisha mashirikiano na sekta binafsi, kuendeleza tafiti na ubunifu kwenye masuala ya TEHAMA, ikiwemo uanzishwaji na uendelezaji wa kampuni changa, yani startups, kuwezesha sekta nyingine kuelekea kwenye mapinduzi haya ya kidigitali na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini. Aidha, wizara yangu itahakikisha uchumi wa kidigitali unawekewa mazingira bora ya kiudhibiti, lakini mtandao uwe salama na kiuwekezaji, ikiwemo kuandaa sera, miongozo, taratibu, lakini kikubwa kulinda maadili ya Kitanzania na kuhakikisha usalama mtandaoni. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inatarajia kutekeleza yafuatayo kuhusiana na usalama mtandaoni. Moja, kufanya tathmini ya mkakati wa kitaifa wa usalama mtandaoni wa 2018-2023 ambao tunaumalizia, lakini kuandaa na kutekeleza mkakati mpya wa 2023-2028. Kusimamia utekelezaji wa mkakati wa elimu kwa umma kuhusu usalama mtandaoni, kusimamia ukamilishwaji wa utekelezaji wa usimamizi wa miundombinu muhimu ya TEHAMA, yani critical ICT infrastructures, kuimarisha muundo wa kiutawala na kiusimamizi wa ulinzi dhidi ya uhalifu wa mtandao, lakini kuimarisha uwezo wa wakaguzi wa ndani kufanya ukaguzi wa mifumo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kujenga uwezo wa wizara kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kazi zifuatazo zitafanyika: kuendeleza wataalamu wa ndani na nje ya sekta kwa kutoa mafunzo ya usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya TEHAMA na elimu ya matumizi ya teknolojia mpya zinazoibuka kwenye sekta nyingine, kuwajengea uwezo waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari, kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa kununua vitendea kazi, kuelimisha umma juu ya teknolojia mpya za kidigitali kwa kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi salama na yenye tija ya TEHAMA. Mheshimiwa Spika, Shughuli zitakazotekelezwa na taasisi 9 zinazosimamiwa na wizara zimeainishwa kwenye ukurasa wa 74 na 82 wa kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa moyo wa dhati ninapenda kuwashukuru wale wote walioshiriki kunisaidia kutekeleza majukumu yangu katika wizara hii. Kipekee ni washukuru Mheshimiwa Mhandisi Kundo Andrew Mathew Mbunge, naibu waziri wangu, lakini Mohamed Hamisi Abdullah, katibu mkuu wa wizara hii, na ndugu Celestine Gervas Kakele, naibu katibu mkuu, kwa kazi nzuri za mchana na usiku kuhakikisha mambo yanakwenda. Aidha, ni shukuru management ya wizara, wenye viti wa bodi, na nashukuru leo nimewaona wote hapa, ya wakurugenzi wa taasisi zinazosimamiwa na wizara, viongozi wa taasisi, wafanyakazi wote wa wizara na taasisi kwa kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kuwa wizara yetu inakuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wote wa sekta ya habari, waandishi wa habari wa nchi hii. Asanteni kwa kazi nzuri na ushirikiano mkubwa mlionionyesha katika kipindi cha utumishi wangu katika wizara hii. Ninawashukuru sana sana. Lakini nawashukuru watoa huduma za makampuni ya mawasiliano kwa kazi nzuri mnayofanya kuhakikisha tunawafikia Watanzania hasa vijijini, na hasa juzi tuliposaini mkataba wa kuwafikia Watanzania milioni 8 kuwaunganisha na huduma za mawasiliano. Watoa huduma ninawashukuru sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wadau wa TEHAMA kwenye mitandao ya kijamii kote, Instagram, Twitter na kwingine kote, kwa kazi nzuri mnayofanya. Niwahakikishie yale mnayoyazungumza mtandaoni tunayasikia, tunayasoma na tunayafanyia kazi. Na niwahakikishieni tuna ngozi ngumu ya kutosha, hayatukeri. Endeleeni kutusaidia tuiongoze wizara yetu vizuri. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru washirika wa maendeleo ambao serikali imekuwa ikishirikiana nao katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Baadhi ya washirika hao ni Shirika la Umoja wa Mataifa la Mawasiliano, Shirika la Umoja wa Posta Duniani, Shirika la Umoja wa Posta Afrika, Benki ya Dunia kupitia dirisha la Wakala wa Maendeleo ya Kimataifa na Shirika la Maendeleo la Ufaransa. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa pia kuzishukuru jumuiya za kikanda na kimataifa za Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Ulaya kwa ushirikiano katika masuala ya kikanda na kimataifa yanayohusu sekta hii. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24, wizara yangu itaendelea kuimarisha ushirikiano na washirika wa maendeleo na wadau wengine ili kuhakikisha kuwa sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari inachangia katika kutimiza dira ya taifa ya kufikia uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2025. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba kuwashukuru kwa dhati sana wananchi wenzangu wa jimbo la Mtama kuendelea kuniamini na wakati mwingine kunivumilia wakati natimiza majukumu yangu. Ninawapenda, ninawathamini sana. Tuendelee kuchapa kazi kwa pamoja. Tukishirikiana inawezekana kubadilisha hali ya jimbo letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi kusahau upendo, uvumilivu na kunitia moyo kwa familia yangu wakiongozwa na binti yangu Jeila, wanangu Jaidan na Jason na mama yao mke wangu mpenzi Robi. Nawashukuru kwa upendo wao, kunivumilia hasa ninapokosekana kwa muda na namna wanavyonitia moyo katika kutimiza kazi zangu. Na leo nimefurahi kwa mara ya kwanza mamangu mzazi amekuja hapa. Asante sana mama, nakushukuru kwa malezi yako, nakushukuru kwa upendo wako kwangu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 212 457 625 elfu kwa mchanganuo ufuatao. Kiasi cha shilingi bilioni 30 milioni 503 685 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 18 522 155 elfu ni za mishahara na shilingi bilioni 11 981 530 elfu ni za matumizi mengineyo, na kiasi cha shilingi bilioni 181 953 940 elfu Kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 146 777 440 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 35 176 500 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara ambayo ni www.mawasiliano.go.tz, na pia kama ulivyotangaza Mheshimiwa Naibu Spika, wakiskani kwenye hiyo QR code ambayo imesambazwa unaweza kuipata hotuba yote kwenye simu yako, kwenye smartphone yako yoyote. Tuanze wenyewe kwenda kidigitali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Asante Mheshimiwa kwa kutoa taarifa kidijitali, na hii ndio mara ya kwanza tunaona bajeti inasomwa kwa dakika 25 tu, na ndio mambo tunataka. Sio mlete hesabu za kuku, hesabu za nzi, sijui. Haya, wageni wengine, watangazaji wa kipindi cha Dadas, kituo cha East African TV. Watangazaji wa kipindi cha Dadas, kituo cha East African TV, mpo? Asanteni. Watangazaji wa kipindi cha Clouds, hao tayari. So, mkurugenzi wa Mjini FM Salam Sharaf au Mendez, karibu. Mheshimiwa Shangazi, katibu wa wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, anawatangazia wabunge wote wa CCM kikao cha Party Caucus leo Ijumaa saa 7:30 mchana katika ukumbi wa Pius Msekwa. Wote muhudhurie. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia wabunge wote kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi itaendesha semina kuhusu muundo na majukumu ya wizara pamoja na sera ya ubia ya Shirika la Nyumba ya Taifa NHC. Semina hiyo itafanyika siku ya Jumatatu tarehe 22 Mei 2023 mara baada ya kusitisha shughuli za bunge saa 7 mchana katika ukumbi wa Pius Msekwa. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hii muhimu ili kuwajengea uelewa kuhusu shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na wizara hiyo. Sasa namwita mwenyekiti. Karibu Mheshimiwa mwenyekiti. Kamati ya kudumu ya Bunge miundombinu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 22/23 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba taarifa hii yote iingie katika taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Maelezo ya awali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 kifungu cha 9 ya kanuni za Bunge toleo la Februari mwaka 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu za Bunge ya Miundombinu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 22/23 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio na mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni utangulizi ambayo inajumuisha maelezo ya jumla, muundo wa taarifa pamoja na ufafanuzi wa namna kamati ilivyotekeleza majukumu yake. Sehemu ya pili, uchambuzi wa tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya bajeti ya wizara ya mwaka wa fedha 22/23 pamoja na uchambuzi wa makadirio na mapato ya matumizi ya bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 23/24. Sehemu ya tatu ni maoni na ushauri wa kamati na sehemu ya nne ni hitimisho. Uchambuzi wa tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa bajeti ya mwaka wa fedha 22/23 pamoja na uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 23/24. Mawanda ya uchambuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilichambua taarifa ya utekelezaji za fungu 68 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 22/23 na kufanya ulinganisho wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo pamoja na taasisi zilizo chini yake kwa mwaka wa fedha 23/24 kwa mujibu wa kanuni ya 117 kifungu cha pili. Katika ulinganisho huo, kamati ilitathmini mwenendo wa makusanyo ya maduhuli na upatikanaji wa fedha za matumizi ya kawaida na za maendeleo kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutathmini utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa mujibu wa kanuni ya 117 kifungu cha kwanza, Kamati ilifanya ziara ya ukaguzi ili kujionea utekelezaji wa miradi iliyo chini ya wizara iliyotengewa fedha katika mwaka wa fedha 22/23. Katika hatua hii, kamati ilifanya tathmini kuhusu hali ya upatikanaji wa fedha, ufanisi na utekelezaji wa miradi husika pamoja na tija ambayo inapatikana katika miradi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchambuzi uliofanyika kuhusu makadirio na mapato ya matumizi ya mwaka wa fedha 23/24, kamati imezingatia masuala muhimu yanayogusa sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Masuala hayo ni pamoja na umuhimu wa wizara kuhakikisha inachangia utekelezaji bora wa ibara ya 18 ya Katiba ambayo pamoja na masuala mengine inaweka haki ya kila mtu kutafuta, kupokea na kutoa habari, kufanya mawasiliano ya haki na kutoingiliwa katika mawasiliano yake, haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha ya shughuli za wananchi kuhusu masuala muhimu ya kijamii. Utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa bajeti ya mwaka wa fedha 22/23. Hali ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari iliidhinishwa jumla ya shilingi bilioni 282.05. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 26.27 zilikuwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 255.77 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 28 Februari 23, wizara ilikuwa imepokea jumla ya shilingi bilioni 89.86 sawa na asilimia 31.86 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wastani hali ya upatikanaji wa fedha kwa wizara ilikuwa chini ya matarajio, kwani hadi kufikia Februari 23 fedha iliyopokelewa ilikuwa ni wastani wa chini ya asilimia 32. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kusisitiza serikali kuhakikisha kwamba fedha zote zinazoidhinishwa na Bunge zinatolewa kwa wakati kabla ya mwaka wa fedha 22/23 kuisha. Tathmini ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 wizara iliidhinishwa jumla ya shilingi bilioni 255.77 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, wastani wa mapokezi ya fedha za miradi ya maendeleo ulikuwa chini ya matarajio kwa kuwa hadi kufikia Februari 23 ni asilimia 30.15 ya fedha ilikuwa imepokelewa ili kutekeleza miradi husika. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya mapokezi hafifu ya fedha iliyotengwa inaweza kuathiri utekelezaji wa miradi na kufifisha manufaa yanayotarajiwa kutokana na bajeti husika. Mathalani, wananchi hasa wa pembezoni mwa nchi ya Tanzania mipakani bado wanapata changamoto ya kupata habari kwa sababu ya kutokuwa na usikivu wa masuala ya shirika la utangazaji TBC. Aidha, kwa mradi wa Mkongo wa Taifa kutopokea fedha za kutosha kunafifisha juhudi za kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mawasiliano ya kutosha nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba inatoa fedha kwa ukamilifu, usawa na kwa wakati ili kuchochea utekelezaji wa miradi yote kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi na vipaumbele vya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muhtasari, naomba sasa nitoe maelezo kuhusu taarifa ya baadhi ya miradi iliyofanywa uchambuzi na kamati. Mradi namba 4283 Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 23 ujenzi wa Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano ulikuwa umefikia kilomita 1663 sawa na asilimia 37 ya lengo. Kazi nyingine iliyofanyika ni pamoja na kununua mitambo 26 kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma sawa na asilimia 23 ya lengo na kukamilisha upembuzi yakinifu kwenye vijiji 2116 visivyokuwa na mawasiliano. Aidha, ujenzi wa Mkongo wa Taifa umefanyika kuunganisha Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Ziwa Tanganyika na kilomita 60. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na utekelezaji huo, kamati imebaini kuwepo kwa changamoto mbalimbali za utekelezaji wa mradi kama ifuatavyo. Moja, kasi ndogo ya ujenzi wa Mkongo wa Taifa ikilinganishwa na lengo la mwaka wa fedha 22/23. Hata hivyo, hatua za wizara kuingia mkataba wa maelewano na Shirika la Umeme Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi pamoja zinaweza kuongeza ufanisi. Mbili, upatikanaji wa fedha za utekelezaji wa mradi hadi mwezi Februari 23 haukuwa wa kuridhisha. Kiasi cha fedha kilichopatikana ni asilimia 26.5 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa kipindi cha robo tatu ya muda wa utekelezaji. Tatu, TTCL kutokuwa na mamlaka ya kumiliki Mkongo wa Taifa kutokana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuendelea kumiliki moja kwa moja, jambo linalosababisha mkanganyiko katika utendaji. Sheria ya manunuzi haitoi fursa kwa TTCL kununua vifaa vya mawasiliano vilivyotumika kutoka katika kampuni nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kuishauri serikali kukamilisha utaratibu wa kumilikisha Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano TTCL na kuboresha sheria za manunuzi. B. Mradi namba 4279 upanuzi wa usikivu wa shirika la utangazaji TBC. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu umetengewa jumla ya shilingi bilioni 13 milioni 136 na laki 5 kwa mwaka wa fedha 22/23. Kamati ilijulishwa kuwa hadi kufikia tarehe 28 Februari 23 wizara ilipokea shilingi bilioni 3 milioni 952 laki 5 29 729.09 sawa na asilimia 30 ya lengo. Shughuli zilizotekelezwa ni pamoja na upanuzi na usikivu kwenye wilaya ya Mlele, Mbinga pamoja na ujenzi wa minara katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Pemba na Unguja. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa mradi huu zikiwemo: moja, usikivu hafifu wa redio za TBC hasa maeneo ya mpakani mwa nchi; mbili, ukosefu wa chanzo mahususi cha fedha kwa TBC kwa ajili ya kuendeleza uendeshaji wa gharama za miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali kufanya tathmini kuhusu namna bora ambayo itasaidia TBC kuwa na vyanzo vya uhakika vya mapato ili kuiwezesha kujiendesha na kutekeleza kikamilifu miradi ya maendeleo hususan inahusu usikivu wa masafa ya TBC nchi nzima. Makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 wizara iliidhinishiwa kukusanya shilingi bilioni 150.7 wakati taasisi zilizo chini ya wizara zinakadiriwa kukusanya shilingi bilioni 463.45. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2023 wizara ilikusanya shilingi bilioni 21.8 sawa na asilimia 14.46 ya lengo, wakati taasisi zilizo chini yake zilikusanya jumla ya shilingi bilioni 514.7 sawa na asilimia 111.07 ya lengo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wastani hali ya makusanyo ya wizara na taasisi zilizo chini yake inaridhisha hadi kufikia Februari 2023. Robo ya tatu ya mwaka wa bajeti makusanyo yalikuwa asilimia 94.3. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2023 TCRA ilikuwa imekusanya jumla ya shilingi bilioni 352.739 ambayo ni sawa na asilimia 226 ya lengo. Kamati imebaini katika kipindi cha Julai 2022 hadi Februari 2023 TCRA iliuza masafa kwa njia ya mnada ambapo kiasi cha shilingi bilioni 221 kilipatikana ukilinganisha na shilingi bilioni 51 iliyopangwa kukusanywa katika chanzo hicho. Mheshimiwa Naibu Spika, taasisi nyingine zilizokusanya maduhuli kwa kiwango cha kuridhisha ni USCAF, TCRA, CCC, TTCL na TSN. Kamati inazipongeza taasisi hizo kwa makusanyo hayo na inaendelea kuishauri serikali kuboresha mifumo ya makusanyo kwa ufuatiliaji ili kuongeza mapato ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kwamba wizara ilijiwekea malengo ya kukusanya shilingi bilioni 150.7 ambako hadi kufikia Februari 2023 ilifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 21 tu ambayo ilitarajiwa, na kwamba mauzo na kutokana na mauzo ya mkongo wa taifa wa mawasiliano pekee ongeza kuipatia wizara mapato ya takriban shilingi bilioni 99.5. Hata hivyo, kiasi cha fedha kilichokusanywa kufikia Februari 2023 ni shilingi bilioni 10.7 tu. Moja kati ya sababu za kutofikiwa kwa malengo hayo ni uwezo mdogo wa capacity kwa mkongo wa taifa wa mawasiliano ambako wizara imeshindwa kuuza na hivyo kuilazimu serikali kuchukua hatua za kuongeza uwezo wake. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu nyingine ya kutofikiwa kwa malengo ya makusanyo ni kuwepo kwa makisio yasiyo na uhalisia. Hivyo basi serikali itathmini uwezo wa kila taasisi kuweka makisio kulingana na uwezo wa taasisi husika. Mheshimiwa Naibu Spika, taasisi nyingine ambazo hazikukusanya makusanyo ya kuridhisha kufikia Februari 23 ni TBC, ICTC na shirika la Posta. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya makusanyo hafifu inatokana na taasisi hizo kutokuwa na mifumo thabiti ya kukusanya maduhuli na pia kuwepo kwa malengo ambayo yasiyo halisia kulingana na uwezo wa taasisi husika kukusanya. Kamati inashauri serikali kufanya tathmini ya uwezo wa kila taasisi katika ukusanyaji wa mapato ili kuwa na malengo yanayoakisi uwezo wa taasisi. Utekelezaji wa maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati bunge lako lilipopitisha bajeti ya fungu 68 kwa mwaka wa fedha 22/23, kamati ilitoa maoni na ushauri katika maeneo mbalimbali ili kuboresha utekelezaji wa bajeti ya wizara hiyo. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba kwa sehemu kubwa serikali imezingatia maoni na ushauri wa kamati isipokuwa kwa maeneo machache ambayo hayajatekelezwa kwa ukamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya maoni na ushauri yaliyotekelezwa kwa kiwango cha kuridhisha ni serikali kutenga fedha zaidi kwa ajili ya mfuko wa USCAF pamoja na kusimamia shirika la mawasiliano TTCL kukamilisha miradi ya ujenzi wa minara ikiwa ni pamoja na kusimamia kwa karibu watoa huduma wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo kuna baadhi ya maoni na ushauri wa kamati ambayo hayakutekelezwa kikamilifu. Kamati ilishauri serikali kukabidhi uendeshaji wa mkongo wa taifa wa mawasiliano TTCL. Hata hivyo ilitaarifiwa kwamba mchakato huo bado unaendelea. Makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 23/24. Muundo wa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 fungu 68, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaomba kuidhinisha jumla ya shilingi bilioni 210.95 ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 29 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 181.95 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya wizara imepungua kwa asilimia 25.27 kutoka shilingi bilioni 282 iliyotengwa katika mwaka wa fedha 22/23. Fedha ya matumizi ya kawaida imeongezeka kwa asilimia 10.4. Fedha iliyotengwa kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo imepungua kwa asilimia 28.9. Mheshimiwa Spika, Kamati inapongeza serikali kwa kuongeza fedha za matumizi ya kawaida kwa kuwa hatua hii itaongeza motisha kwa watumishi kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Hata hivyo, kamati haijaridhishwa na kupungua kwa fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Malengo ya makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na taasisi zake inaomba kuidhinishwa na kukusanya shilingi bilioni 770.16. Kiwango hiki ni ongezeko la asilimia 35.35 ikilinganisha na shilingi bilioni 569 iliyopangiwa kukusanya katika mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuongeza makadirio ya makusanyo ya mwaka wa fedha 23/24. Kipekee kamati inazipongeza taasisi chini ya wizara ambazo zimeongeza wigo wa makadirio ya makusanyo. Hatua hii itaongeza pato la serikali na kuchochea uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa zile taasisi ambazo katika mwaka wa fedha 22/23 hazikutimiza malengo ya makusanyo, kamati inashauri taasisi hizo kuhakikisha kwamba wanajiwekea mikakati madhubuti ya makusanyo ili kuwezesha serikali kutimiza malengo yake katika mwaka wa fedha 23/24. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla bajeti ya matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 23/24 imeongezeka kwa wastani wa asilimia 10.36 ukilinganisha na bajeti hiyo kwa mwaka wa fedha 22/23. Ongezeko hilo linatokana na kuongezeka kwa fedha za matumizi mengineyo OC kutoka shilingi bilioni 9.03 hadi shilingi bilioni 10.48. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inapongeza serikali kwa kuongeza fedha za matumizi mengineyo OC kwa kuwa ongezeko hilo litasaidia sana masuala ya uratibu wa shughuli zinazosimamiwa na wizara. Mpango wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 wizara inaomba kuidhinishwa jumla ya shilingi bilioni 181.95 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo ni pungufu kwa asilimia 28.9 ikilinganishwa na bajeti iliyotengwa mwaka 22/23. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 146.77 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 35.17 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kwamba shilingi bilioni 35 zilizotengwa kwa fedha za nje ni kwa ajili ya kutekeleza mradi namba 4280 wa Tanzania ya kidijitali, ikiwa ni pungufu kwa asilimia 10.94 ikilinganishwa na shilingi bilioni 39.3 iliyotenga kutekeleza mradi huo katika mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa sehemu ya dira ya wizara ni kuwa na jamii inayowezeshwa kidijitali kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii, kamati inashauri serikali kuweka mikakati ya kutenga fedha zitokanazo na makusanyo ya ndani ili kutekeleza mradi huo na hatimaye kufikia malengo hayo. Maoni na ushauri. Maoni na ushauri wa jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ina mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa na ukuaji wa uchumi. Kwa msingi huo, kamati ina maoni na ushauri wa jumla kwa serikali kama ifuatavyo. Kamati imebaini kwamba katika mwaka wa fedha 22/23 bajeti ya matumizi ya kawaida hususani matumizi mengineyo OC yameongezeka. Kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba fedha zilizotengwa na bunge zinafika kwa wakati ili kuwezesha wizara na taasisi zake kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Maoni na ushauri mahususi. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Wizara ishirikiane na makampuni ya mitandao ya simu pamoja na jeshi la polisi ili kumaliza tatizo la utapeli wa kimtandao ikiwamo kufunga namba za matapeli wote. TCRA itoe elimu kwa ujumla juu ya matumizi sahihi ya data na vifurushi ili kuondoa malalamiko ya watumiaji wa huduma hiyo. Serikali ipunguze gharama za mawasiliano ya TCRA na TCRA ihakikishe ubora wa mawasiliano yanayotolewa na watoa huduma yanakidhi viwango ili kujua kama yana sifa za viwango vinavyotakiwa. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Serikali ibebe madeni yanayodaiwa na Shirika la Mawasiliano Tanzania ili kuweka sawa mizania ya hesabu ili kuwezesha kupata mikopo katika taasisi za fedha. TTCL waongeze ufanisi katika utekelezaji wa miradi wanayopewa ili ikamilike kwa wakati, mfano ni ujenzi wa minara. Serikali ihakikishe mchakato kuikabidhi TTCL usimamizi wa uendeshaji wa mkongo wa mawasiliano wa taifa unakamilika ili iweze kujiendesha kibiashara. Sheria ya manunuzi irekebishwe kwani inazuia TTCL kununua vifaa vya mawasiliano vilivyotumika kutoka katika kampuni nyingine. Serikali ifute deni kwa posta ili kuweka sawa mizania ya hesabu zake. Serikali isaidie shirika hili liweze kulipwa madeni yake kutoka taasisi za serikali. Serikali iangalie namna ambavyo shirika la posta linaweza kupata commission kutokana na usafirishaji wa mizigo na vipeto unaofanywa na kampuni binafsi. Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Serikali isaidie TBC kupata fedha za kutosha ili iweze kujiendesha kibiashara sambamba na kuboresha usikivu hasa maeneo ya mipakani na kuboresha miundombinu iliyochakaa. TBC ifanye maboresho ya miundombinu ya hifadhi za hotuba za viongozi ili iwe ya kidijitali na kuweka katika majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Serikali iwezeshe TBC kupata mgao wa fedha kutoka kwa wadau wa Safari Channel ili waweze kufanya maboresho ya vipindi na kuchochea utalii. Serikali iongeze uwezo wa fedha za kwa USCAF ili iweze kuisaidia TBC kuongeza usikivu wa maeneo ya mpakani. Kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Serikali isaidie TSN waweze kulipwa madeni yao yanayodai taasisi za serikali kutokana na ununuzi wa mitambo unaoendelea kufanyika katika kampuni ya TSN. Serikali iendelee kuisimamia TSN ili waweze kujiendesha kibiashara. Na mwisho, taasisi za serikali watumie TSN katika huduma na machapisho. Hitimisho. Maelezo ya hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari ni muhimu katika ukuaji wa uchumi wa nchi, kwani sekta hii huwezesha sekta nyingine zote kuweza kufikia malengo. Uwekezaji katika sekta ya mawasiliano ni chachu kubwa ya maendeleo ya uchumi na kijamii kama ilivyo katika uwekezaji wa huduma nyingine. Hivyo ni muhimu serikali kuhakikisha sekta hii inastawi na inachangia kwa kiwango kikubwa zaidi maendeleo ya uchumi wa nchi kama inavyoelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ibara ya 61. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson kwa kuongoza vyema bunge hii akisaidiwa na wewe Naibu Spika na wenye viti wa bunge na namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano wa kutosha uliofanikisha utekelezaji bora wa majukumu ya kamati hii. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu ambao maoni na ushauri wao, ushirikiano wao umewezesha kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii. Kwa umuhimu wao katika utekelezaji wa majukumu ya kamati, naomba majina yao yaingie katika taarifa rasmi za bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge, waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Habari, akisaidiwa na Mheshimiwa Engineer Andrew Messi Kundo, mbunge, naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa ushirikiano ambao umeipatia kamati katika kipindi chote cha uchambuzi wa bajeti. Aidha, nawashukuru watendaji wote wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na taasisi zake wakiongozwa na Katibu Mkuu ndugu Mohamed Khamis Abdullah na Naibu Katibu Mkuu ndugu Celestine Gervas Kakele kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa kamati kila walipohitajika kufanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wajumbe wa kamati wanaipongeza sana timu ya Yanga, GSM na Engineer Hersi kwa historia kubwa walioipatia nchi yetu kuingia katika fainali za shirikisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi NDC na watumishi wote wa ofisi ya Bunge kwa kuratibu vyema shughuli za kamati na shughuli za Bunge hadi kukamilika kwa taarifa hii. Msimamo wa kamati kuhusu hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba Bunge likubali kuidhinisha makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha 23/24 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante. Mheshimiwa, tuna wageni wa ziada. Mheshimiwa Nape, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia, ndugu Lilian Madeje ambaye anatoka kwenye Tume ya TEHAMA. Lilian Madeje na tume yenu ya TEHAMA, asanteni. Mkurugenzi wa Star Times ndugu Selemani kwa niaba ya Katibu Mkuu, ndugu Gordon Porter, Mkurugenzi Mkuu Minara Tanzania Limited, karibu. Dangio Kaniki, Mkuu kitengo cha mahusiano serikalini Minara Tanzania. Jacqueline Waiso, Mkurugenzi wa MultiChoice Tanzania DSTV. Karibuni sana. Mheshimiwa, tunaanza sasa mjadala.